Shida tulizo nazo tukamkabidhi Yesu pale msalabani, hata kama ameshafufuka tuzipeleke kwenye msalaba ili tutoke tukiwa huru. Maana msalaba faida yake nyingine ni kufunguliwa na kuweka huru. Lakini maombi haya tulisema tutatoa na sadaka wakati tunafanya hayo maombi, na ziko bahasha tulizigawa jana, tutazitumia baadaye kwenye semina. Kama hukupata jana, au wazee wa kanisa watakuwepo pale nje, unaweza ukazipata pia na hizo bahasha kwa ajili ya kutolea sadaka baadaye jioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mafundisho yetu yote ya semina yamekuwa yakirekodiwa kwa njia ya picha, unaweza ukayapata bure kabisa. Unamwona yule ndugu pale anayeshuti Kenny au Kilipa Mwambo au Kaka Atanasi, unawapa flash yako au memory card yako, watakuwekea huko hayo mafundisho tangu ibada ya Alhamisi mpaka leo tutakapomaliza na mpaka kesho tutakapokuwa tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Na utafuta huu mstari wa 19 nilikuwa nautaka. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya kanisa. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu nataka tukitizame asubuhi ya leo ni mstari wa 19 na wa 20, anaposema kule kufufuka kwa Yesu kuna mambo ambayo yalifanyika, pamoja na kwamba tunasherehekea Pasaka, pamoja na kwamba kuna vitu tunavisherehekea, lakini hakufufuka kirahisi rahisi. Hakufufuka kwamba tu alikufa akanyanyuka akasema nimefufuka. Hapana. Biblia inasema kupitia Paulo wa Efeso kwamba kuna nguvu ambayo Mungu aliiachilia kule kaburini. Ile nguvu ndio ilienda ikamfufua Yesu kutoka wafu. Anaposema kutoka wafu, tafsiri yake waliokufa walikuwa wengi, na wewe unajua pale kwenye msalaba palikuwa na watu watatu, palikuwa na Yesu na wale wanyang'anyi wawili, lakini aliyefanikiwa kufufuka ni mmoja. Kitu gani kinawazuia wengine wasifufuke? Hawakukutana na ile nguvu ya kuwafufua. Yesu alikutana na hii nguvu, ndio ambayo ilimfufua kutoka wapi? Kutoka wafu. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo Mungu aliiachilia katika Kristo. Ile nguvu ilienda kwenye kaburi ambalo Yesu amewekwa, ikaenda ikaua nguvu ya mauti. Sikiliza, kwenye mauti kuna nguvu, kwenye kifo kuna nguvu. Ile nguvu ndio inayowashikilia watu wengi mpaka leo hawajafufuka. Kila anayekufa kuna nguvu ya mauti. Ndio maana utasikia wakati mwingine anasema hivi, naona kuna nguvu ya mauti inakufuatilia, naona kuna mauti inakuja ndani yako. Na ukitaka kujua kuna nguvu ya mauti, angalia mtu anapopata ajali. Mnatoka alafu watu wanatengeneza ajali, nyi mnaenda wamewekea ajali mahali, mnapopigwa na ile ajali wao hawapo. Manake kuna nguvu ya mauti waliagiza kwako.
Ile nguvu ya mauti ndio inaenda inakuvuta, inakuua, inakuzika. Tunakuzika, tunakusahau. Ili uweze kutoka, unahitaji nguvu nyingine ije ikufufue kutoka kwenye hiyo mauti ambayo wewe umewekwa. Na ndio hiyo nguvu ambayo Mungu aliiachilia. Ile nguvu alivyoachilia ikaenda kule chini kwa Yesu, ikamtoa kule chini, akaja akafufuka. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hivi, anasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, sio ndani ya Yesu, ndani yetu sisi. Mtu yoyote ambaye Kristo amefufuka ndani yake anayo hiyo nguvu ya ufufuo ndani. Mwambie jirani yako, mimi nina hiyo nguvu huku ndani. Yaani una nguvu ile ya ufufuo ndani ambayo ndo tunayotakiwa kutembea nayo. Hiyo nguvu ile ya ufufuo ambayo Yesu alikuwa nayo ndio hiyo ambayo unatakiwa wewe mchana ukiamka uko nayo, asubuhi uko nayo, jioni uko nayo, unaenda kazini una hiyo nguvu, unaenda kwenye shamba una hiyo nguvu, unaenda popote una hiyo nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliyeutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litwajalo popote pale. Haijalishi una jina kubwa kiasi gani, iko nguvu ya ufufuo ni kubwa kuliko hilo jina. Haijalishi kuna mamlaka gani imekuzuia, iko mamlaka inayokuja na ufufuo wa Kristo. Iko mamlaka ambayo imebeba neema ya Kristo. Hiyo mamlaka, hata kama mamlaka za kidunia hii leo zote zingesimama juu yako, lakini kama unayo nguvu ya ufufuo, hiyo nguvu ni zaidi ya mamlaka za kibinadamu, ni zaidi ya ufalme, ni zaidi ya wakuu wa giza, ni zaidi ya ushirikina, ni zaidi ya uchawi. Wewe unachohitaji kuwa nacho ni ile nguvu ya Yesu ya kufufuka aliyofufuka nayo, ndio unayotakiwa kutembea nayo mchana na usiku. Kila unapotembea una hiyo nguvu, kokote unakoenda una hiyo nguvu. Wachawi wakikuona wanaona una hiyo nguvu, wanaoshindana na wakikuona wanaona una hiyo nguvu. Hakuna kitakacho kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu inasema hiyo nguvu ni zaidi ya mamlaka, ni zaidi ya wakuu wa giza, ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya washirikina. Ndio hiyo nguvu leo Pasaka uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo unahitaji kuwa na hiyo nguvu. Mwambie jirani yako, mimi nina hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ndio maana anasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Muulize jirani yako, vyote viko chini ya miguu yako au viko kwenye kichwa chako? Bwana asifiwe. Sikia huu utamu, unajua kuna vitu vielewi. Anasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Miguu ya nani? Ya Yesu, sio yako, sawa eh? Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Tuko hapa kama kanisa. Kwa hiyo vitu vyote unavyovijua viko chini ya nini? Ya miguu yangu. Usiruhusu kitu kikupande kichwani, kiko chini ya nini? Ya miguu yako. Bwana asifiwe. Mimi siko naelewa vizuri. Yaani ukiwa na kagauni kako kapya, usikaruhusu kakupande kichwani. Kaweke chini ya miguu yako. Niliwahi kuambia watu mahali fulani, kuna wakati ukipata hela zinakupanda kichwani. Pata hela, pokea, mwambie asante Yesu. Chukua zile hela, weka chini ya miguu. Kanyaga zile hela, mwambie nyinyi hela mko chini ya miguu yangu, msinipande kichwani. Kuanzia saa hii, hata kama mmekuja kwangu, mko chini ya miguu yangu, msikae kwenye kichwa changu. Mimi nakwambia hizo hela hazitakuendesha. Hata kama zimekaa mfukoni, hazipigi kelele, zimetulia. Nini? Ziko chini ya miguu yako. Shida ulionayo, hela nyingi ziko kwenye kichwa yako, zimekukaa kichwani, ndio maana zinakuendesha. Una vishingi 20,000, 50,000, ndio hivyo vinakwambia twende baa, unaenda. Kaa hapa, unakaa. Haununui sukari nyumbani kwako, hahudumii watoto wako, unapeleka hela baa, Peleka hela kuonga nini, zimekaa kwenye kichwa. Toa hizo hela kwenye kichwa, weka kwenye miguu, zisikuendeshe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mimi nilikuwa ofisini kwenye kikao, tumemaliza kikao, tumepewa posho. Nikachukua ile hela, wale watu wanashangaa, ilikuwa kama 800,000. Tumemaliza hivi, nikachukua ile hela nikaweka chini ya miguu, nikakanyaga. Nikamwambia wewe hela usinipande kichwani, kaa miguuni huko, usianze kunisumbua. Yaani nenda nyumbani, weka hela mahali, sahau kama ziko. Ndio hiyo akili inakuja. Ndio hiyo kitu nataka uenoe kichwani siku ya leo ya Pasaka. Vitu visikae kwenye kichwa yako, vikae kwenye miguu yako. Gari sikupande kichwani, mali zisikupande kichwani, watu wasikupande kichwani, wote wawe chini yako. Maana anasema kwa kufufuka kwake, ile nguvu ya uweza ya kumfufua ile inakuweka juu sana kuliko ufalme, kuliko mamlaka, kuliko utawala, kuliko chochote, vyote viko chini. Kama Yesu akiwekwa juu, na wewe unawekwa juu. Matatizo yako yote chini ya miguu yako, shida zako chini ya miguu yako, madeni chini ya miguu yako, magonjwa chini ya miguu yako, vyote viko chini. Wewe simama juu, angalia mbele, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ndio maana anasema hivi, akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa ambao ndio mwili wake, ukamilifu wake katika vyote, kwa ajili ya vyote. Maana yake chochote unachokiona, nikiliona jambo anamwambia Jehova, liko chini ya miguu yangu, ili iko siku litanifikia. Sijalipata leo, lakini kuna siku litakuja, maana halijakaa kichwani. Yesu alifufuka kwa ajili yangu, sio kwa ajili yake. Yeye alikuwa hana haja ya kufufuka, hata asingefufuka sijui. Yeye alifufuka kwa ajili yangu, sio kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya nini? Ya miguu yake. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amesema viko vingapi? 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 Kuna vitu ameviacha pembeni. Kukata kwako tamaa kuko humo ndani. Madeni yako yako humo ndani. Shida zako ziko humo ndani. Kikoba kiko humo ndani. Sakosi iko humo ndani. Benki iko humo ndani. Ada yako ya shule iko humo ndani. Kwa hakuna kitu unaruhusiwa kukihofia. Hata wachawi wako kwenye hii listi wamewekwa humo ndani. Mapepo yako humu ndani. Ulevi uko humu ndani. Uzinzi uko humu ndani. Vyote Yesu alishavimaliza. Kila kitendo cha kufufuka akavimaliza vyote. Mwambie jirani yako alivimaliza vyote. Gusa jirani yako bega lake, mwambie alimaliza vyote. Mshike mkono, mwambie amemaliza vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nini inakusaidia kuacha kutembea kinyonge? Sio muda wote unakaa kama yatima, muda wote unakaa kama uko msibani. Anasema alimaliza vyote. Kama kuna watu wanakuonea, kuanzia leo chukua watu, weka chini ya miguu yako, tembea kwa ujasiri. Sema hawatanionea tena, hawatanidhulumu tena. Kwa nini? Kwa sababu yuko mwanaume wa wanaume alivyokaa pale juu, anasema alimweka kuwa juu sana. Maanake kuliko ufalme, kuliko mamlaka, kuliko chochote, Yesu yuko juu yao. Na wewe anakuweka, anasema kwa ajili ya kanisa ambao ndo mimi hapa, na mimi Yesu ananiweka juu. Nikikaa pale juu, acha wapige makelele, lakini Yesu ameniweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Wewe acha wakuone unatembea kama vile unataka kuanguka, lakini mwambie ni vyote viko chini ya miguu yangu. Yaani unatembea kama vile sasa anaanguka kesho, ambie mtasubiri sana. Sitaanguka popote. Nitaendelea kwenda mbele, nitaendelea kupiga hatua, nitaendelea kusonga. Watasema asubuhi, wataona bado unatembea. Watasema mchana, wataona bado unatembea. Watasema jioni, wataona bado unatembea. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni katika vyote.
Hata kama umeamkia asubuhi kande, wewe waambie tu kwa katika vyote mimi ninapiga ninatembea. Hata kama hauelewi mchana wa leo utakula nini, wewe sema tu Bwana alikaa juu sana kwa ajili yangu. Hata kama sijui nitakachokula, lakini yuko Jehova. Ungempigia Yesu makofi mahali hapa. Yuko Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yako. Haleluya. Anasema hivi, zile nguvu za uweza wake zilizomfufua Kristo katika wafu zinaweza zikafanya kazi mpaka kwako. Haijalishi vingapi vimekufa. Inawezekana ndoa yako imekufa, umekaa hapa. Inawezekana watoto wako wamekufa. Inawezekana uchumi wako umekufa. Inawezekana huduma yako imekufa. Inawezekana kazi yako imekufa. Inawezekana biashara imekufa. Lakini uko uweza ule ambao Mungu aliachilia kwa Yesu. Ninatamka asubuhi ya leo, Mungu akaachilia uweza kwako ili na wewe ukapokee kila kilichokufa kiende kikafufuke, vyote vilivyokufa viende vikafufuke. Anapofufuka yeye na vyenyewe vikafufuke. Waliokuwa wamekusahau wakukumbuke tena, wakuone unatokezea barabarani, waseme amerudi barabarani na yeye, kwa sababu Kristo amefufuka. Sikiliza nikwambie kitu. Kitu natamani ndani yako, ungemwambia hata jirani yako, kile kitu ulijuaga kimekufa, kuanzia leo ndo kinafufuka. Kile kitu ulijuaga kimekufa, Bwana anaenda kukifufua. Inawezekana umejenga nyumba umeishia kwenye kiti mpaka nyasi zimeshaota, hadi panya wameanza kukaa kwenye hicho kiti. Wewe nenda kwenye hiyo kiti yako, ukitoka hapa waambie wewe kiti, ulijua umekufa, uko uweza wa Jehova utakunyanyua kwenye hichi kiti. Hautaishia hapa, utanyanyuka zaidi. Lakini walionyanyuka ni waliokuwa na nguvu ya Kristo. Inawezekana waliokufa wako wengi, lakini wewe utanyanyuka kwa nguvu ya Kristo. Inawezekana ukoo wako wamekufa wengi, lakini wewe utanyanyuka kwa nguvu ya Kristo. Mwambie jirani yako, nitanyanyuka kwa nguvu ya Kristo. Sikiliza, ungesimama umwambie vizuri, nitanyanyuka kwa nguvu ya Kristo. Mwambie jirani yako, nitanyanyuka kwa nguvu ya Kristo. Sitakaa hapa nilipokaa, nitanyanyuka kwa nguvu ya Kristo. Bwana akunyanyue kwa nguvu yake. Oh, acha watu wengine watuone kama machizi barabarani. Acha watu wengine watuone kama tumepotea. Acha watu wengine watuone kama tumekosa kazi za kufanya. Nataka nikwambie, vilivyokufa ndani yangu Jehova anaenda kuvifufua. Uchumi uliokufa Bwana ataunyanyua. Mali iliyokufa, chochote kilichokufa Bwana anaenda na kinyanyua kwa upya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwenye hesabu za watu walishakuzika, waambie haina shida. Inawezekana walifanyaje? Walikuzika. Yaani wakikuona unatembea hivi, wanasema mwache aende hivyo hivyo, tulishamzika, ndio maana huna maendeleo. Wakikuangalia hivi, walishakuzika, walishamvuruga mke wako, walishavuruga mume wako, wamevuruga watoto wako, wamevuruga kazi yako. Wakikuangalia hivi wanaona umekufa. Inaweza kusikiliza ngombe. Unajua kuna watu hawaelewi. Unajua mtu anaitwa Lazaro. Lazaro mnamjua? Yule alikaa kaburini siku ngapi? 4. Yesu alipoenda, mzee wa ufufuo aliposogea kwenye lile eneo, hebu sema mzee wa ufufuo. Wakati akina Mariamu wanaweweseka, anawaambia kwani sikuwaambia kwamba hata mtu akifa atafufuka? Sasa Bwana ungegoza, si ulisema siku ya mwisho? Akamwambia sio siku ya mwisho. Sio siku. Akamwambia mimi ndo huo ufufuo wenyewe. Ndio huyo Yesu tunayemzungumzia unayemhitaji asubuhi ya leo. Ndio huo ufufuo wenyewe. Toka na Yesu hapa aliyefufuka, peleka kwenye biashara iliyokufa. Mwambie Yesu, hii biashara imekufa, fufuka na hii biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sikia wewe. Walichukua Lazaro, funga sanda, peleka kaburini, wakasahau, wakarudi kulia msiba. Wameanza wanalia msiba, lakini yeye wamempeleka kaburini. Wanalia lakini wamempeleka wapi? Kaburini. Wameshamweka huko, wanasema tayari ndio muda wake umeshaisha, ndio hatutamuona tena Lazaro.
Yesu alipokuja, mzee wa ufufuo. Yesu anaambia nipelekeni alikolala. Wakamwambia Bwana ananuka. Haijalishi ananuka, nipelekeni mahali alipolala. Hata kama unanuka, nataka nikwambie Yesu atakuja hapo hapo, pamoja na kunuka kwako, pamoja na kwamba unanuka, Yesu atakuja. Ni kweli unanuka, ni kweli uko kaburini, ni kweli umefungwa sanda, lakini Yesu bado anataka kuja kwenye hilo kaburi lako. Yesu anataka soge kwenye hilo kaburi lako pamoja na kunuka kwako. Bahati mbaya au nzuri, mabibi na mabwana, Yesu hakwenda kaburini kabisa. Alifika akaishia sehemu. Alipoishia pale akaanza kuita. Alianza kufanyaje? Kumuita. Anamuita nani? Lazaro. Aliyoko wapi? Kaburini. Asubuhi ya leo Mungu aanze kukuita kutoka kwenye kaburi uliloko. Yaani Yesu aanze kukuita kutoka kwenye kaburi uliloko, kama vile yule malaika alienda akavilingisha jiwe la Yesu pembeni. Na malaika mwingine aje kwako avilingishe jiwe walilowekewa watoto wako, avilingishe jiwe alilowekewa mume wako, avilingishe jiwe walilowekewa mke wako, avilingishe jiwe lililowekwa kwenye biashara yako, jiwe lililoweka kwenye kazi yako liondolewe, ili na wewe utoke kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Niwaga namfikiriaga Lazaro, sipati jibu. Lazaro amekaa kule kaburini, kafa, lakini anasikia. Amekufa lakini anafanyaje? Anasikia. Amekufa lakini anasikia. Na ndio maana Yesu alipoanza kuita, alianza kusikia. Inawezekana ni kweli wamekufunga vitambaa huoni, unatembea huko giza, lakini masikio yanasikia. Hiyo kwamba masikio yanasikia, ndio maana asubuhi ya leo unasikia neno la Mungu. Neno la Mungu unalosikia leo lianze kukutoa kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaita Lazaro, njoo. Inawezekana Lazaro anaweza kukusikia, nasikia, ila miguu yangu imefungwa sanda. Kusikia nasikia, ila macho yangu wameniwekea kitambaa, siwezi kuona. Nasikia ndiyo mzee, lakini siwezi kuja. Ni kweli unasikia, lakini hawezi kutoka. Naipenda sana ile imani ya Lazaro. Biblia inasema, mimi sijui Lazaro alitokaje pale kwenye kaburi. Nachoamini inawezekana, sio mkifungwa hivi. Yaani umeshafungwa kabisa hivi, sio wanafungaga sanda, wataalamu wa kufunga sanda. Umeshafunga, anaita Lazaro, Anasogea mdogo mdogo. Lazaro, Haijalishi unasogeaje, lakini ndo unatoka kwenye kaburi. Anasema ninasikia ninavyoitwa. Hata kama unaluka kama Lazaro hivi, lakini ndo unaachana na kaburi lako. Wanafikiri unatembea hivi, saa ya kutembea hivyo inawezekana bado haijafika, lakini maadamu anakuita, usikatae kuitika. Anza kuitika hata kama miguu yako ni kweli imefungwa. Anza kuitika utoke kwenye kaburi. Lazaro wakati anaitwa mabibi na mabwana, alianza kwenda mdogo mdogo, lakini ndo alikuwa anatoka kwenye kaburi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, wale waliomfunga sanda Lazaro ndio walioagizwa wakamtoe sanda Lazaro, wakaambiwa kamfungueni sanda yake. Wamekufunga sanda leo, lakini watakufungua sanda wenyewe. Ni wao wenyewe ndio watakuja kukufungua Bwana atakapoanza kukuita. Si kama unielewa? Wale waliokufunga sanda leo kwenye biashara yako ndio wao watakofungua sanda. Wale wale waliokufunga mikono ndio watakao kuja kukufungua mikono. Ni wale wale waliokuweka kwenye kaburi ndio watakao kuja kukutoa kwenye hilo kaburi. Utatoka kwenye hilo kaburi. Tikisa jirani yako mwambie, ninatoka kwenye kaburi langu sasa. Hata kama ninatoka kama mzimu, lakini ninatoka kwenye kaburi. Hata kama nilikuwa nimeanza kuoza, lakini ninatoka kwenye kaburi. Ni kweli umeanza kuoza, lakini unatoka kwenye kaburi, maana unaenda kukutana naye. Yeye amefufuka. Kama yeye amefufuka, na wewe Nini kimezuia? Haijalishi kitu gani kimekufunga. Hiyo sanda waliokufungia, ninatamka kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, iende ikakuachilia hiyo sanda. Sanda iliyokamata watoto wako, sanda iliyokamata mume wako, sanda iliyokamata biashara yako, iende ikaachilie. Ungempigia Yesu makofi na vigelegele, maana ataenda kukutoa kwenye hilo kaburi, maana ataenda kukutoa kwenye hiyo sanda. Wakati Lazaro wanatoka kwenye hilo kaburi, walibaki wanashangaa. Ule umati mkubwa waliokuwa wanalia wakabaki wanashangaa. Badala ya msiba kuendelea, ikageuka kuwa furaha. Mungu ataugeuza msiba wako kuwa kicheko chako. Mungu atageuza msiba uliolia kwa miaka mingi itakuwa kicheko chako. Nisikilize mwanamke na mwanaume, inawezekana umelia kwa miaka na miaka. Pasaka ya asubuhi ya leo Bwana akaigeuze kuwa kicheko chako. Bwana akaigeuze kuwa kicheko chako. Ni kweli umelia sana, Bwana amesikia. Ni kweli umenungunika sana, ni kweli umeonewa sana, ni kweli umepigwa sana, lakini yuko Kristo mfufuka, ana uwezo wa kugeuza Pasaka yako ikawa ya shangwe, sio ya majuto tena, sio ya kulia tena. Bwana akageuze majuto yako kuwa furaha yako, akageuke huzuni yako kuwa shangwe yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, niangalie vizuri, nitatoka kwenye hili kaburi. Hata kama umekaa miaka 400, umekaa kwenye hilo kaburi tangu unazaliwa. Inawezekana umekaa hapa, ndoa yako iko kama vile ni kaburi. Inawezekana biashara yako imekuwa kama kaburi. Inawezekana watoto wako wamekuwa kama kaburi. Nataka niwaambie saa ya kutoka imefika. Inawezekana uliyekaa naye hana mpango wa kutoka. Sikiliza, wewe weka mpango wa kutoka. Sema mimi nitatoka. Inawezekana umekaa na mtu ambaye hana ratiba ya kutoka leo wala kesho. Wewe jiwekee mpango wa kutoka. Mwambie jirani yako, hata kama wewe hutatoka, mimi nitatoka. Sikiliza, waliokufa walikuwa watatu. Wale wengine hawakuwa na mpango wa kufufuka, lakini Yesu alikuwa na mpango wa kufufuka. Saa nyingine usiweke mipango pamoja na wenzio. Inawezekana wote mmekaa kwenye kaburi, hawana mpango wa kufufuka. Wamekaa pale sasa hivi, swela hela ndio tumeisha fika, hatuna pa kwenda. Sikiliza, hata kama wamekupiga hautafia hapo. Unataka Bwana Yesu asifiwe. Hautaishia hapo. Ndio wanaambiaga watu saa nyingine, kuna mfano mmoja kwenye Biblia wanaupenda sana. Yesu alikuwa anaueleza. Kuna mtu mmoja alikuwa anafunga safari moja kwenda nyingine, akavamiwa na wanyang'anyi njiani. Sio kusikia hadithi. Wale wanyang'anyi wakampiga. Walifanyaje? Walimpiga. Mabibi na mabwana, taarifa nzuri ni kwamba walimpiga, ila walimwacha pale pale walipompigia. Hawakumrudisha alikotoka. Na alikuwa anatembea kwa mguu. Sio kama unaelewa vizuri. Hawakurudisha aliko, walimwacha pale walipompigia. Akaja kuhani akapita, akaja Mlawi akapita, akajitokeza mtu anaitwa Msamaria. Hebu sema Msamaria. Msamaria, nisikilize mabibi na mabwana. Msamaria hakumrudisha yule mtu alikotoka. Alimchukua akampeleka alikokuwa anaenda, hata kama hajitambui. Inawezekana wamekupiga lakini hawajakurudisha ulikotoka. Atakuja Msamaria atakupeleka ulikokuwa unaenda. Sikiliza, sikiliza, tulia, tulia nikusimulie. Sikiliza, subiri kwanza, subiri, subiri. Yule jamaa alikuwa anaenda ya mguu, anaenda anahesabu 1 2 3. Yule Msamaria alimletea usafiri, hakwenda tena kwa mguu. Ni kweli nimepigwa lakini sitembei kwa mguu. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja. Kule alikokuwa anaenda hakuwa na ndugu. Yule Msamaria akamtafutia sehemu ya kulala, alafu akamwambia hivi yule mhudumu kwamba mhudumie sawa sawa na atakavyotaka, na gharama zote zitakazozidi zitakuwa juu yangu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko Msamaria, wamekupiga sawa, lakini hawajakurudisha ulikotoka, hawajakukata mikono, wamekusengenya sawa, lakini hawajavuruga chochote. Safari yako bado itaendelea. Walijua wanakurudisha nyuma, waambie nyuma Turudi mbele, tunaendelea, tutaendelea kwenda, hatutarudi nyuma, tunaendelea kwenda mbele. Haijalishi tulikotoka kukoje, haijalishi nilipo pakoje, hata kama mlima ni mrefu sana, bado nitaendelea kwenda mbele, sitakata tamaa hata mara moja. Wanaweza wakakusema mchana na usiku, wanaweza wakakukataa watu wote, lakini unisikilize mchana wa leo, usikate tamaa ya kurudi nyuma, endelea kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakikuona waseme kwamba tulijua atarudi nyuma, tulijua ataacha kuimba, tulijua ataacha kusali, tulijua ndo ameisha kabisa, tulijua biashara itakufa, tulijua hawezi kuendeleza mali, tulijua sasa ndo ameisha kabisa. Inawezekana umekaa hapa, umefiwa na watoto, umefiwa na mume, umefiwa na mke, watu wakikuangalia wanafikiri ndo utarudi nyuma. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, hautarudi nyuma, safari itaendelea mbele. Hautarudi nyuma, safari yako bado inaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana watu wakikuangalia hivyo unaona hauna hela. Wakikuangalia hivyo wamesha kukadiria sana, wamesha kupima, wamekupandisha, wamekushusha, wamekuangalia, wamekudharau. Hata kwenye vikao vya harusi hawakualiki tena, hata kwenye kamati hawakuweki. Wamesha kusahau, wamesahau kama upo, wamesahau kama na wewe ni mtu. Wakikuangalia hivyo wanakudharau, wanakuhesabia kama watu wasiokuwepo. Amenituma nikutangazia asubuhi ya leo, iko siku watakukumbuka wewe. Kutana na Msamaria wako anaitwa Yesu Kristo. Ni kweli wamekusahau, ni kweli umeteteleka kiuchumi kwa sasa, ni kweli mambo yako hayako vizuri kwa sasa, lakini hilo jangwa sio la milele. Hata wana wa Israeli walijua watakaa jangwani milele, wakapoteza matumaini, wakasema Mungu ametusahau, na ndio maana tumekaa kwenye jangwa kwa muda mrefu. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, nchi yako ya ahadi iko karibu kukufikia. Jangwa sio la milele. Unaweza ukakaa jangwani miaka 40, lakini jangwa sio la milele. Hilo jangwa lako litapita, jangwa lako la kiuchumi litaisha. Jangwa sio la milele. Waambie watu wawili watatu, jangwa sio la milele. Inawezekana ni kweli maisha ya jangwani ni magumu, mpendwa. Ni kweli unapigwa na jua la jangwani mpaka umepauka, lakini jangwa sio la milele. Umepigwa na upepo wa jangwani mpaka umechoka, lakini jangwa sio la milele. Umepigwa na vumbi ya jangwani mpaka umechoka, lakini jangwa sio la milele. Wanakupita kama vile hawakuoni, lakini jangwa sio la milele. Umekaa hapo kwa muda mrefu, lakini hautakaa milele. Kuna siku, kuna watu watakuonyesha zabibu, watakwambia nchi tunayoendea ina maziwa na asali. Yeah. Sikiliza mama, inawezekana saizi hata hela ya kusukia huna kwa sababu uko jangwani. Inawezekana hata hela ya kubadilisha nguo huna kwa sababu uko jangwani. Baba, inawezekana hata saluni unaona tabu kwenda, unatamani upatikane mkasi ukunyoe kwa sababu uko jangwani. Inawezekana saizi hata chai mnashindwa kunywa kwa sababu mko jangwani. Inawezekana mmejenga, mmefika mahali maisha katikati kwa sababu mko jangwani. Amenituma nikutangazia asubuhi ya leo, jangwa sio la milele. Mnakaa hapo ni kwa muda tu. Hata watoto wako wakianza kusema mama au baba, kwa fulani nimeona amekunywa chai, waambie wanangu, jangwa sio la milele. Ni kweli tunapita kwenye wakati mgumu, lakini hatutapita milele. Na nisikize nikwambie kitu, saa nyingine wakati unapita kwenye wakati mgumu, mabibi na mabwana, marafiki wanapoteaga. Wanapoteaga kama vile hawapo. Yaani wanakuacha peke yako, unabaki huko wewe kama wewe. Sikiliza, usikate tamaa kwa sababu huwaoni, unapapasa huoni pa kushika. Bakia na Kristo Yesu. Bakia na Yesu, hata kuacha. Yesu atabakia na wewe, ataenda na wewe jangwani, atakaa na wewe jangwani, na iko siku atakuvusha.